Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Baada kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na kitabu chetu cha Matnu Arbain an-Nawawi. Katika darasa iliyopita tulianza mukaddima, utangulizi, tukatoa faida na fadhila ambazo atazipata mtu mwenye kuhifadhi hadithi hizi 40. Mtume Muhammad anasema kwamba kuhifadhi hadithi 40 hizi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakufufua katika kundi la maulama. Lakini pia ukihifadhi hadithi hizi 40, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atamjalia Mtume Muhammad akuombee dua ili Allah kusamehe madhambi yako. Leo inshallah tunaendelea, tunamalizia mukaddima wetu katika pati ya pili. Inasema mwandishi wa kitabu anasema, waqad istakhartu Allah Ta'ala, hakika nilimuomba ushauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jamaa kukusanya 40 hadithan, hizi hadithi 40. Mwandishi wa kitabu anasema nilimuomba ushauri Mwenyezi Mungu kuzikusanya hadithi 40. Tena hadithi hizi iktidaan, kwa kuanza bihaulai al-a'immati, wanawachoni hawa aliowataja juu hapo, al-a'lamu, ambao waliobeba bendera ya Uislamu, wa hufadhu al-islamu, na hawa ndio waliohifadhi Uislamu. Narudia tena, anasema waqad istakhartu Allah ta'ala, hakika nilimuomba ushauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jamaa kukusanya 40 hadithan, ni kusanya hadithi 40, iktidaa, tena kwa kuanza bihaulai al-a'immati, wanawachoni hawa niliotaja juu katika darasa iliyopita, al-a'lamu, ambao walioshikilia bendera ya dini, wa hufadhu al-islamu, na hawa ndio waliohifadhi Uislamu. Anasema mwandishi, waqad ittafaqa al-ulama, na wameafikiana wanawachuoni, ala jawazi al-amali, kwamba inafaa kuitumia bil hadithi dhaifu, inafaa kutumia hadithi dhaifu fi fadail al-a'mali, katika kutafuta fadhila za amali. Kwa wanawachuoni wameafikiana kwamba kuitumia hadithi dhaifu kwenye kufanyia kazi kwenye amali basi inafaa, ila kwenye hoja ndo haifai. Wa maa hadha, na pamoja na haya yote, falaisa i'timadi, hakuna mazingatio ya hoja ala hadha alhadithi, kupitia hadithi dhaifu. Kwa hadithi dhaifu unaweza kuitumia katika amali, katika baadhi ya mambo ambayo ni ya kheri, lakini huwezi kuifanya kwamba ni hoja katika kutetea jambo lako. Ndio maana akasema wa maa hadha, pamoja na haya yote, falaisa i'timadi, hii haizingatiwi ala hadha alhadithi, hadithi hii, bali ala qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Bwana Mtume, fil ahadithi sahiha, katika hadithi sahihi ndio inazingatiwa. Kwa hadithi dhaifu inazingatiwa katika kufanyia kazi amali, katika matendo ya khairi, lakini katika kutolea hoja kinachozingatiwa ni hadithi sahihi. Lengo la kuzingatiwa hadithi sahihi ni kitu gani? Liyuballigha shahidu, ili kufikisha ushahidi, minkum, kwenu nyinyi, sawa, alghaibi, ushahidi wa kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo lengo la hadithi sahihi ni kufikisha ushahidi kwa nini, ushahidi wa kitu ambacho hakipo. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, nadhara Allahu mraa, Mwenyezi Mungu aung'arishe uso wa mtu ambaye samia maqalati, ameyasikiliza maneno yangu, fawaaha, kisha akayadhibiti maneno hayo, faaddaha, na yeye akayafikisha maneno hayo kwa watu, kama samiaha, kama alivyosikia. Kwa hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, nadhara Allahu mraa, Mwenyezi Mungu aung'arishe uso wa mtu ambaye samia maqalati, ameyasikiliza maneno yangu, fawaaha, kisha akayachunga haya maneno yangu, faaddaha, na akayafikisha kwa watu, kama samiaha, kama alivyosikia. Mtume anasema Allah aung'arishe uso wa mtu huyo.
Thumma, kisha, min alulamai, katika wanawachuoni, man, wako wale ambao jamaa, waliokusanya 40 hadithi 40 fi usuli dini, katika misingi ya dini. Wa baadhuhum fil furu'i, wako waliokusanya hadithi zinazozungumzia furu'i, yani matawi ya elimu. Wa baadhuhum fil jihadi, lakini pia wako wanawachuoni wamezungumzia hadithi zinazohusu jihadi. Wa baadhuhum fi zuhdi, lakini pia kuna wanawachuoni wamezungumzia hadithi ambazo zinahusu zuhudi. Zuhudi ni kuipa mgongo dunia. Wa baadhuhum fil adabi, lakini wapo wanawachuoni ambao wamebezi hadithi zao katika masala ya adabu tu. Wa baadhuhum fil khutabi, lakini wapo miongoni mwao wamebezi katika hadithi zinazozungumzia khutba na kuhutubia watu. Mwandishi akasema wa kulluha maqasidu saliha, na haya yote ni makusudio mema. Kwa kila mmoja amebezi katika upande wake. Wapo wanachuoni wamebezi katika fiqhi, wamebezi katika adabu, wamebezi katika jihadi, kila mmoja kabezi katika upande wake. Ndio maana akasema wa kulluha maqasidu salihat, haya ni makusudio mema. Radhiyallahu an qasidiha, Mwenyezi Mungu awairadhi kwa yale waliokusudia. Anasema mwandishi, waqad raaitu, mimi nikaona, jamaa nikusanye 40 hadithi 40 ahamu, hadithi zilizokuwa muhimu, min hadha kulli, katika haya mambo yote. Wahiya 40 hadithan, nazo ni hadithi 40 mushtamilatu, ambazo zimeshikamana ala jamii dhalika, na hayo mambo yote, sijui adabu, sijui fiqhi, sijui jihadi, zuhdi. Hadithi 40 haya mushtamilatu, zimeshikamana ala jamii dhalika, kutokana na mambo yote hayo. Asema wa kullu hadithi, na kila hadithi moja, minha, katika hizi hadithi 40, qaidatun, kuna kanuni adhimatun, ambayo ni tukufu kabisa, sawa, min qawaidi dini, katika kanuni za kidini. Narudia, wa kullu hadithi, na hadithi hizi zote, minha, wa kullu hadithi, na kila hadithi, minha, katika hizi hadithi 40, qaidatun, kuna kanuni adhimatun, iliyokuwa tukufu, min qawaidi dini, katika kanuni za dini. Qad wasafahu ulama, kanuni hizi walizisifu wanawachuoni, bianna, kwa sababu madara alislamu alaihi, hii ndiyo mizunguko ya Uislamu, au nisfi lislamu, au hizi hadithi ndiyo nusu ya Uislamu, au thuluthu, au ndio thuluthu ya Uislamu, au nahwu dhalika, au mfano wake. Kwa hadithi 40 hizi, kila hadithi moja kuna kanuni yake, na wanawachuoni wameafikiana, wameisifu kanuni hizi kwamba hadithi hizi ndio nusu ya Uislamu au thuluthi ya Uislamu au mfano wake wa thuluthi ya Uislamu. Mwandishi akasema thumma, kisha altazamu, mimi nikajilazimisha, fi hadhihi al-arba'ina, katika hadithi hizi 40, an takuna sahihatu, nikajilazimisha hadithi hizi zote ziwe sahihu, kwa hakuna hadithi dhaifu mu. Wa muadhamuha, na ule utukufu wake, fi sahihi al-Bukhari, nimezitoa katika sahihi al-Bukhari wa Muslim, lakini pia hadithi hizi nimezitoa katika sahihi Muslim. Kwa hadithi hizi 40 ambazo zimo kwenye kitabu hichi zimetolewa kwenye vitabu viwili, kuna sahihu al-Bukhari lakini pia zimetolewa katika sahihu Muslim. Kwa hakuna hadithi dhaifu. Waadhkuruha, lakini mimi pia nimezitaja hizi hadithi makhdhufatul asanadida, kwa kuziondosha sanadi. Kwa hadithi kazitaja tu pale ana Ali ibn Abi Talib, zile sanadi zote za nyuma kutoka hadathani fulani hadathani fulani, zile sanadi ameziondosha. Yeye kaanza tu an Abu Hurairata radhiallahu anhu, lakini sanadi ameziondosha. Lengo la kuondosha sanadi ni kitu gani? Liusahilu, ili mtu apate wepesi hifdhuha, wa kuzihifadhi. Sawa. Wa yaumma alintifau biha, na watu wote wapate manufaa kupitia hizi hadithi insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa lengo la kuondosha sanadi ili watu wapate wepesi wa kuzihifadhi hadithi, lakini pia watu wanufaike na hizi hadithi. Ingelikuwa kila hadithi moja katika sanadi yake, basi kitabu kingekuwa kikubwa, watu wangeshindwa kuhifadhi. Thumma, kisha atba'uha, nitafuatisha bibabin, milango, fi dhabti khafiyun, katika kudhibiti khafiyu, vile vitu vilivyojificha, alfadhi, katika maneno yake. Wayanbaghi, na inatakiwa, likulli raghibin, kwa kila mwenye kupenda, fil akhir, mwenye kupenda akhira, an ya'rifa hadhihi alahadithi, lazima azijue hadithi hizi. Kila mtu mwenye kupenda akhira. Wayanbaghi, na inatakiwa, Likulli raghibi fil akhirah, kila mtu anayependa akhira inatakiwa ayarifa hadhihi alahadithi, inatakiwa azijue hadithi hizi. Limashtamalat alaihi, kwa yale yaliyoshikamana kwake, min almuhimmati, katika mambo muhimu, wahtawat alaihi, na mambo yenye mafunzo kwake, min tanbihi, katika mazungumzo, ala jamii taati, katika taa yote ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika, na kutokana hivyo sasa, dhahirun, jambo hilo liko wazi, liman tadabbarahu, kwa mwenye kuzingatia. Narudia, wadhalika dhahiru, na jambo hili la kuhifadhi hadithi hizi liko wazi, liman tadabbarahu, kwa mtu mwenye kuzingatia. Wa ala Allahi i'timadi, na kwa Mwenyezi Mungu ndio nategemea mimi. Wa ilaihi nafwidhi, na kwake yeye ndio tunapitisha mambo. Wastanadi, na kwake yeye ndio kunazingatiwa vitu. Walahul hamdu, na kwake yeye ndio kunashukuriwa shukrani. Walahul hamdu, na shukrani zote ni zake. Wanaimi wani'matu, na neema zote ni zake. Wabihi tawfiq, na tawfiq yote kwa Allah. Wal usmatu, na kinga zote zipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hadithi hizi 40 zote zimetolewa katika Sahihi al-Bukhari na katika Sahihi al-Muslim. Tumwombe Allah tujalie khairi. Kwa humu katika kitabu hichi hakuna hadithi hata moja iliyokuwa dhaifu, zote ni sahihi na hakuna mushkil. Tumwombe Allah tujalie khairi inshallah. Huu ulikuwa ni mukaddima, utangulizi tu. Inshallah tutakuja kuendelea kesho katika darasa yetu, hadithi ya mwanzo kabisa. Kwa wale wenye vitabu tutaenda nao sambamba inshallah. Kama hujapata kitabu basi katafuta kitabu hichi kwenye maduka ya Kisunna, kwenye maduka ya vitabu, waambie kwamba nataka kitabu kinaitwa Matnu Arbain an-Nawawi. Kesho tukijaliwa tutaanza hadithi namba 1, twende hadithi moja kwa hadithi moja mpaka hadithi zote zitamaliza inshallah. Tuombe Allah tufanye pesi, na sina la ziada isipokuwa tu tukutane katika vipindi vinavyokuja. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.